Ready.
Ahlan wa sahlan, marhaba, ujambo na karibu mtazamaji wetu wa makala haya maalum ambayo tunakupakulia kila siku na kila juma. Juma lililopita tulizungumzia maswala ya mtaala wa CBE ama ukipenda mtaala wa elimu ambao ni mpya, na tukasema kwamba tulikuwa tunazungumzia maswala ya rais kutoa agizo kwamba wanafunzi waje shuleni wawe na karo, wasiwe na karo, wawe na sare, wasiwe na sare. Sasa leo tumesema kwamba tuendeleze mahali ambapo tuliachia kama kawa kama dawa kama jana tu. Nina mgeni wangu ambaye kama kawaida hutufanyia uchanganuzi na udadavuzi katika masuala haya. Nitamkaribisha tu tena kwa shangwe na nderemo na tabasamu aje basi atuambie ametubebea yapi leo. Karibu mgeni wangu.
Asante sana. Hujambo na asante sana Bwana Bramwel Makari kwa mwaliko huu.
Karibu, karibu.
Nimefurahi sana kuwa hapa kwa mara ya pili na nahisi kwamba moyo wangu umefurahi na niko tayari kuzungumza masuala ambayo yameweza kuzungumziwa.
Naam. Labda wakumbushe tu kwa faida ya mtazamaji wetu, jina lako nani, unashughuliana nini katika sekta hii?
Mimi majina yangu kamili ni Victoria Mueni Muthoki, ukipenda Valvic.
By Vic. Aha.
Mimi ni mtaalamu wa masuala ya kielimu nchini.
Naam. Asante, karibu. Agizo la rais juma lililopita ilikuwa kwamba wanafunzi waletwe shule, wawe na sare, wasiwe na sare, wawe na karo, wasiwe na karo. Sijui kama agizo hilo limeanza kutekelezwa shuleni au bado.
Kuna baadhi ya shule ambazo zimeweza kuwapokea wanafunzi bila sare, bila karo pia.
Naam. Naam.
Kuna mojawapo wa shule ambazo zinawatuma wanafunzi wale kwenda kutafuta ile karo, kwa maana kumbuka katika mambo tuliyozungumzia wiki iliyopita, tulisema kwamba shule kuna mambo ambayo haiwezi kafanya bila hela.
Naam.
Kwa hiyo lazima warudi waende washughulikie hela hizo kisha waje nazo.
Kweli. Naam.
Katika mambo na sare, kwa mfano shuleni mwangu niliweza kumwona kijana ambaye amevaa ile kaptura ya jeans, kisha
Kaptura. Suruali ndefu ya jeans ile.
imeandikwa admission pale. Sasa mwanafunzi huyu yuakaa tofauti na wale wengine sana sana sana, linaleta ule utofauti kati ya wanafunzi ya.
Ile lapendeza tena lasikitisha jamani. Naam.
Kwa hiyo kuna wale ambao wapo shuleni ila tunawapa muda kuhakikisha kwamba wamepata ile sare ambayo wanatakiwa kuwa nayo.
Sasa tuseme kwa mzazi imekuwa faida kwa ile agizo la rais kwamba imekuwa faida kwa mzazi ama tuseme hivi?
Kuna wale ambao wanahisi kwamba ni faida.
Naam.
Kwa kawaida ikiwa umehisi kwamba umepunguziwa mzigo, basi itakuwa furaha kwako, basi ile ni furaha kwa wale wazazi.
Unafurahi.
Lakini pia ni huzuni kwa walimu na wenye shule, manake inaleta mchanganyo kule shuleni, waona?
Umesema sare, wengine wanakuja za nyumbani tu
Za nyumbani zile huwezi tofautisha mwalimu na mwanafunzi, waona?
na mwanafunzi ama mfanyikazi mpishi. Ni vizuri tuwe na sare shuleni ndio wanafunzi wote wajulikane, lakini wanasema kwamba kinacholetwa shule ni akili, bongo za mwanafunzi.
Kweli kabisa. Kweli kweli.
Sasa iwapo rais amesema hivyo basi, wanasema kwamba wameanza kutekeleza agizo hilo na wanafunzi wameanza kuingia shuleni. Vile vile walisema kwamba machifu ndio wanafaa kuwajibika kuleta wanafunzi hao. Sijui kama machifu wanaonekana wakipeleka wanafunzi shuleni.
Baadhi wachache, idadi sio kubwa.
Naam.
Kuna wale mmoja mmoja kuna wale ambao wamepelekewa malalamiko na wazazi, kwa hiyo wanatakiwa kuchukua jukumu hilo kisha kuwapeleka wanafunzi wale shuleni.
Kuwapeleka.
Naam.
Sasa tuseme kwamba linatekelezwa. Na maeneo kame, labda mmetembea, unajua kuna maeneo ambayo wanafunzi wakifanya mtihani wanaoza na kuozeana vijijini. Sijui kama mmefanya udadavuzi ama ule upekuzi wenu mkaona kwamba wanafunzi wale wa maeneo hayo wameenda shule au bado.
Kuna wale tumetembelea wengi baadhi, tuseme tu idadi kubwa wameweza kuingia kule shuleni, lakini kuna wale ambao hali yao hawana ule upato, uwezo wa kwenda shuleni.
Naam. Naam. Uwezo.
Basi tunaomba serikali iwapo itaweza, basi iweze kuhakikisha kila mmoja ameweza kujiunga na shule.
Anasaidiwa na aende shuleni, kwa sababu tunasema kesho ya kila mwanafunzi au mtoto huwa mikononi mwa mzazi wake, na vile vile katika sekta ya elimu, na inategemea pia uongozi uliopo.
Naam, naam. Kweli, kweli.
Sasa sisi pia tunasema kwamba kwa rais basi heko kwa wale ambao wanasema hivyo na wale ambao ni walimu na washikadau wa elimu pia waliosema kwamba si vizuri, Ole wenu, lakini jaribu mbuni mikakati ambayo mtatafuta karo ili hao wanafunzi wawepo shuleni. Hatuwezi jua, labda tunacheza na mtu ambaye atakuwa rais kesho, atakuja kutufaa sisi.
Kweli kabisa, kweli.
Kwa sasa mimi sina la ziada ila tu kukurejesha studioni, na mtazamaji wetu usikose kuendelea kuview, like katika Facebook, vile vile TikTok au X pia iko pale. Sasa ukiview basi TikTok hapo ni Malenga wa Bara, alafu YouTube ni Bramwel Makari, Facebook vile vile Bramwel Makari, alafu X ni Malenga wa Bara. Sijui wewe unakupata vipi?
Ukiingia kule TikTok utapata Victoria Mweni _156. Ukiingia kule kwenye Facebook basi utapata Valerie Mwesh. Ukiingia Instagram vile vile ni Valerie Mwesh. Kisha kule X ni Victoria Mweni.
Asante sana, hatuna la ziada kwa leo tu, ni hayo tuliyokuandalia. Basi siku kama kesho ama kesho kutwa vile vile tutakuwa tunakukulia makala hayo tutakapokuwa tumefanya upekuzi au uchunguzi na utafiti wetu kwa kina. Asante sana, Mungu awabariki.